Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oh, jamani, mic hatuwezi kuishusha kidogo.
Kamera yako bro, sisi tunamuona huyu hapa Hamisa.
Kamera yangu peke yangu.
Eh, bro.
Eti mwanangu.
Au nikurekodie hapa nikuonyeshe. Huyu hapa HAMISA MOBETO. Huyu. Oh, hata utasema mimi mchawi. Haya, huyu hapa. Mbona muonyeshe. Huyu Hamisa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, Mwana HAS_BILLION niko na miongoni mwa watu ambao kwangu ni inspiration, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja na kitu kikubwa kinaitwa HQ Human Cherish. Natamani tuongee naye kwanza tuweze kumsikia mama kama mama mpaka nafikia hii hatua imeanza vipi. By the way, kwanza hongera kwa hii hatua.
Asante sana.
Kwa wana HAS_BILLION ambao wangetamani kufahamu majina yako ni nani, lakini pia vipi kuhusiana na hiki ambacho umekuja nacho leo.
Kwa majina naitwa Selina Godfrey Letara, ni mkurugenzi mtendaji wa HQ Tanzania, watengenezaji na wasambazaji wa pedi nzuri sana za HC, Human Cherish Pad, Mzuri Pads, Cherish You Pads na mambo mengine mpaka HQ Baby Diapers, HQ Adult Diapers na Maternity Pads. Leo hapa tuko kwa sababu tulikuwa tumempata balozi wetu mzuri HAMISA MOBETO kuwa balozi wa HQ Tanzania ambaye tutafanya naye kwa muda mrefu sana, na tumefurahi kwa sababu nimemchunguza muda mrefu nikaona akishika jambo lako linakwenda. Kwa hiyo ndio leo tumefanya kumtambulisha rasmi kuwa ndio balozi wa HQ Tanzania.
Mama, unaonekana kuwa jasiri, mwenye uelewa mkubwa zaidi. Ningetamani tu at least wadokezee watu. Kuna watu ambao wanatamani kuanzisha vitu lakini wana fail. Wewe kama mtu ambaye umeweza kusimamisha mpaka hii tunampata HAMISA MOBETO kama ambassador, hebu waambie kidogo watu ambao pia wanatamani kuja kufikia hatua ambazo umezifikia.
Kwanza kabisa kufanya mambo makubwa yanahitaji Mungu, yanahitaji wewe mwenyewe. Kwa sababu watu wengine wanakwenda kushinda kanisani from morning to evening wakifikiri itashuka kama mana jangwani. Haiwezekani. Mimi najua unamshirikisha Mungu lakini unafanya kazi. Na wakati mwingine unaweza kufanya kazi usifanikiwe. Sio kwamba hujamshirikisha Mungu basi tu, lakini najua mbele lazima kuna mafanikio. Lazima kabisa. Kwa sababu mimi nachukua kauli ya rais. Mimi toka rais ameingia madarakani nimempenda sana. Fanya kazi. Hapa ni kazi tu. Kwa hiyo mimi nilianza kwa kuuza mtumba. Lakini kwa vile nilikuwa natafuta kule mbele, sikuwa najali vikwazo unavyokutana navyo. Kuwa mweusi, unachoka siku nzima, hata ukilala huwezi hata kugeuka. Kwa hiyo na marafiki wa karibu, unapanda daladala, huna usafiri. Kwa hiyo nimetoka huko, nikawa pia mshonaji, fundi cherehani. Nimeshonewa mama wengi, hata wabunge waliopita wengi sana nilikuwa nawashonea uniform, yani nguo zao za kawaida.
Unafanya kwa strategy.
Yes. Ukishakuwa na malengo na ukimshirikisha Mungu utafika tu. Kwa hiyo katika kutembea na kutumika na pedi ambazo zilikuwa zinaniumiza, ndio nikatembea nchi mbalimbali, nikaona mbona kuna pedi nzuri, nikaja na hilo wazo, kwa nini mimi Selina na mimi sitafute pedi yangu? Kwa hiyo nikaenda China, nikawa natafuta viwanda vya kufanya navyo, nikawapa, nataka nini, nataka iweje, size gani, wamama wa Kitanzania wakoje, wa Afrika, kwa sababu unajua wenzetu ni wana maumbo madogo, sisi tuna maumbo makubwa. Kwa hiyo mpaka katika size nilitoa mwenyewe, nataka size, nikawa napima zile MM. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ndio huko nilikotokea na kufika hapa bado hatujafika, bado tunasonga, bado tunamuomba Mungu, kwa sababu kufika hapa nataka niwe na kiwanda Tanzania, kwa sababu nataka niunge mkono mbiu ya rais ya kuwa kiwanda.
Bwana Mwana HAS_BILLION, kama unavyomsikia madam anajaribu kuzungumza baadhi ya mikakati mikubwa zaidi ambayo anayo for 2020-21, lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani mamangu ukidokeze kidogo, wengi wanakata tamaa mapema.
Upande wako unawaambiaje vijana, mabinti ambao wanatamani kufanya hivyo? Lakini pia hebu dokezea kuhusiana na hizi pedi, ubora wake, kwa sababu kuna changamoto nyingi, watu wengi tayari wamesha introduce pedi na wana majina sometimes. Hebu tuambie.
Kwanza kabisa nakuja kwenye swala kwanza la changamoto la kuambia vijana usikate tamaa. Sio kijana, mtu yoyote. Biashara kuna mahali unafika kweli unataka kukata tamaa. Pale unakoona unataka kukata tamaa ndio hapo ndio mwanzo wako wa kuvuka. Ndio mahali pa kuvukia. Sasa ukikubali tu kukata tamaa ndio umeanguka. Hata mimi kuna wakati nilikuwa nauza container moja mpaka anasema hiki kitu hakitawezekana.
Container watu wanasema ni kubwa sana. Ulikuwa unatumia muda gani please?
Mwanzo kabisa nitumia karibu miaka 3 container moja. Na karibu miaka 3 kasoro. Na ujue hiyo brand umekopa benki. Sisi hatuwezi kufanya na fedha za mkononi, hatuna. Kwa hiyo unachukua loan benki. Sasa shuhudia miaka 3 na kila mwezi unatakiwa urudishe. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana, lakini namshukuru Mungu nilikuwa nafanya biashara zingine ndogo ndogo, kwa hiyo ilikuwa zinanisupport naweza kurudisha mkopo. Na kuhusu brand, kwa kweli bidhaa zetu zina ubora. Yaani sio kitu cha kuuliza. Kwa aliyetumia na ambaye bado hajatumia, naomba tumia pedi za kutoka HQ. Sasa hivi tuna pedi nyingine inaitwa Mzuri. Ni nguvu ya buku. Ni shilingi 1000 tu kwa pisi 5. Tulichokibadilisha pale ni packaging tu, ili tutumie packaging yenye gharama, ili tumpate na mlaji wa mwisho kule chini, ili na yeye atumie bidhaa zenye ubora kutoka HQ Tanzania. Kwa hiyo naomba bidhaa zetu bwana, ukikutana na diaper ya mtoto mvalishe masaa 24. Akipata malengelenge njoo mimi nitamtibu kwa gharama yote.
Sana furaha ya pedi imekufanya upendeze. Hongera sana.
Asante sana. Na mimi ni bibi mwenye wajukuu watano. Yes.
So bwana HAS_BILLION, umemsikia bibi mwenye wajukuu watano, lakini hatofautishi sana na HAMISA MOBETO.
HAMISA MOBETO tunashindana. Ni mwanangu yule kabisa. Kabisa. Yaani namzaa tena, sijui yeye sio, labda yeye ni wa pili au watatu. Yes.
Na bwana HAS_BILLION, naomba nimalizane na mama kama hivyo, ametu inform namna ambavyo unaweza kutengeneza pia mambo yako mengine, lakini kikubwa zaidi inaitwa Human Charity HQ. Take time, hakikisha pia unaitazama madukani. Mama, tunapata.
Maduka yote yapo, vioski vyote vipo na kwenye supermarket zote.
Thank you.
Bado tunapambana kuhakikisha mpaka kijijini yale maduka ya mangi zinafika.
Mtu anahitaji kuwa agent jina.
Tena hao ndio tunatafuta kabisa, hasa mikoani. Yaani mtazamaji yote anayenitazama sasa hivi Mbeya, Dodoma, Singida, mikoa yote ya Tanzania. Tunaomba sana, hasa Mbeya tuna target kwa sababu tunataka agent mkubwa sana, kwa sababu tunataka kuingia nchi za jirani, wanachukua sana product kutoka kwetu. Kwa hiyo karibu sana agent, atakuja tutampa nani zetu, listi zetu, tunataka aweje, tunataka aweze kusafirisha kwa muda gani. Kwa hiyo akija tutampa kila kitu.
Asante sana mama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.